Baba, nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu amesema ametukomboa, lakini kama tumekombolewa, lakini mbona bado? Kweli wewe jiangalie mwenyewe katika hali ulionayo. Ni kweli umesema ndio umeokoka? Ni kweli mtu aliokoka anakuwa nafasi kama hiyo? Mtu anayeokoka analaliwa laliwa usiku? Mtu anayeokoka anakimbizwa, anaota anakimbizwa. Sasa unajiuliza, sasa nini maana kuokoka? Na nilipokuwa sina wokovu na nilikuwa hivyo, na sasa hivi nimeokoka na hivyo hamna tofauti. Nataka leo tuwapate wale maadui ambao wanaosumbua maisha yetu, tuwaponde ponde kwa jina la Yesu. Sema amen. Kimfano kwenye Biblia neno wachawi, wachawi, from Genesis to Revelation, neno wachawi, Mungu anazungumza kuhusu wachawi. Wachawi inamaanisha wengi. Mungu amesema, imeandikwa mara 20 neno wachawi. Neno mchawi inamaanisha mtu mmoja. Kwenye Biblia imeandikwa mara 8. Neno wachawi, neno uchawi imeandikwa mara 14. Neno mganga imeandikwa mara 18. Lakini shetani imeandikwa mara 51 na ibilisi imeandikwa mara 59 na hirizi imeandikwa kwenye Biblia mara 3. Hayo ni mambo ambayo Mungu anaendelea kuzungumza na sisi. Wachawi, wachawi. Kwa hiyo kumbe sio sisi tu tunafundisha kuhusu wachawi, lakini Mungu naye anasema wachawi, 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 wachawi. Na ukisoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 14, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Yaani kila andiko lenye pumzi ya Mungu, yaani kila andiko ambalo limeandikwa kwenye Biblia lafaa kwa mafundisho. Ndio maana leo hii tunajifunza jinsi ya kuangamiza wachawi. Sema amen. Kimfano, tukienda kwenye makanisa mengine unakuta of course hata sisi mtu anaweza anahubiri kuhusu kwa habari ya neno upako. Lakini kwenye Biblia neno upako hakuna. Ila neno upako linatokana na neno mpako mafuta, kupakwa mafuta. Ndio maana upako, ile anointing ndio inawakilisha upako. Lakini mtu anakuwa na ujasiri huo. Lakini Mungu anasema jamani, uchawi mara 18, mchawi mara 8, wachawi mara 20. Kwa nini hatuzungumzi? Nataka nikupe ujasiri leo, tunaenda kuwasambaratisha wachawi wote wanaosumbua maisha yetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na mstari wa 10. Mungu anasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika kati ya moto. Yaani Mungu anatuambia sisi, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Neno kumpitisha mwanaye au binti yake katika moto, neno kupitisha kwa kuna sehemu nyingine kwenye Biblia maana yake ni kumtoa kafara, ndio kumpitisha katika moto. Wala asionekane mtu atazamaye bao. Neno kutazama bao ni yule kutazama kesho yake. Kimfano, leo ni Friday, mtu anakuwa anasema leo ni Friday na niko na mazingira haya. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo huo wa kipepo, anakuwa anamwendea mtu anasema, jamani, mimi Jumapili yangu itakuwa ni siku, labda naweza nikasema labda ni siku yangu ya sherehe, lakini nataka nijue, je, ikikabla hiyo Jumapili kitatokea nini? Umeona, ndio maana ya kupiga bao. Mungu amekataza asionekane atazamaye bao. Kutazama bao ni kutazama, yani leo ni Friday lakini unatazama hata kama mwaka ujao au miaka 20 ijao au miaka 30 ijao, kule ndio kunaitwa kutazama bao, ambapo Mungu mwenyewe amekataza. Anaendelea kusema, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Kutazama nyakati mbaya inafanana na kupiga bao, ila kutazama nyakati mbaya ni mtu kusema, je, mimi hapa, mtu anamwendea anasema, mimi hapa, je, siku yangu ya ubaya itakuwa ni lini? Wapo kuna waganga wa kienyeji kabisa au mchawi maarufu mkubwa anakuwa na uwezo huo. Mtu anamwendea kwake, anamtazamia nyakati mbaya zinazokuja, atamwambia wewe, siku fulani, tarehe fulani itakuwa mbaya, utafanya 1 2 3. Lakini Mungu wao yote anasema asionekane. Amen. Wala mwenye kubashiri. Kubashiri ni kule kutabiri kwa namna ya uchawi. Kubashiri ndio maana ya kubashiri.
Kwa asionekane wala mbashiri wala msihiri. Msihiri the same kama mtu ambaye anatazama mbali, msihiri. Pia anasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Mtu alogae kwa kupiga mafundo. Mungu anatuambia asionekane wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Kuloga kwa kupiga mafundo ni namna hii. Mganga au mchawi anaendea, anataka kumfunga mtu au kumloga mtu, anaambiwa ukitaka mtu fulani nimfunge, basi tazama pale anapokanyaga, akiondoka hivi, ule mchanga pale ulete, au nywele zake au nguo yake ya ndani. Kwa hiyo yule mtu anaichukua anampelekea mchawi au mganga. Akishafika pale kwa huyo mchawi au mganga, yule mganga anaichukua, anaifunga, anazungumza maneno, anazungumza na majini. Umeona sasa hiyo Mungu anasema pia asionekane. Umeona? Mungu bado anaendelea kusema asionekane hata huyo. Anaendelea kusema wala mtu apandishaye pepo. Maana kupandisha pepo ni mtu ambaye anamwenda mtu mwenye mapepo ya utambuzi. Tumeona kuhusu habari ya Sauli. Sauli alimwendea mganga akamwambia nipandishie Samueli niongee naye. Umeona? Ndio mtu Mungu anasema asionekane, hata huyo naye asionekane. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kimeandikwa miaka ya nyuma sana, na bado yale ya nyuma bado yanaendelea kutendeka mpaka leo. Hapa inatuonyesha nini? Kwamba Mungu wetu ni yule wa jana, wa leo na hata milele. Kwa hiyo kuja anachokufundisha leo, ndio maana Biblia tunaambiwa imekuwa mpya kila siku. Pole yako wewe unayesema Biblia eti imechoka, tuibadilishe. Biblia bado mpya. Hata toka zamani Mungu anaangalia, anasema asionekane, na haya mambo bado yanatendeka mpaka sasa hivi. Inawezekana huwezi kuona anaendaje katika familia yako. Tunapoendelea kujifunza hapa, utajua jinsi mambo haya yanavyotenda kazi katika maisha yako. Sema amen. Anaendelea kusema wala mchawi. Mungu anasema asionekane wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Mungu ana hasira, anasema asionekane wala mchawi. Anamwambia Musa, mimi sitaki asionekane, namchukia hivi na hivi. Mungu anasema hivyo, Mungu anasema hivyo. Ndio maana leo hii tuna ujasiri hata sisi ya kuvaa ile nia ya Mungu ndani yetu. Usione tu tunapiga piga mashetani, sio kwamba tu tumeamua tunachukia. Ni Mungu mwenyewe ametuambia usimwache mwanamke mchawi kuishi. Amesema tena katika neno lake, mtu alaye mume au ambaye mke ambaye ni mchawi asionekane kati yenu. Leo tunakwenda kuwasambaratisha wote ambao wanakosesha maisha yetu, wanapindisha maisha yetu. Tunabaki tunamlalamikia Mungu, kumbe mchawi ambaye unamfahamu, kumbe ni mama yako mzazi, kumbe ni nyanya yako, kumbe ni mume wako ambaye anakutesa bila wewe kujua. Leo unabaki unamlalamikia Mungu. Ndio maana Mungu akasema kwenye kitabu kile cha Maombolezo 3:31 mpaka 33, kwa maana Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, ajapomhuzunisha atamrehemu sawasawa na neema zake. Kwa maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo matatizo tuliokuwa nayo hayatokani na Mungu, ni kwa sababu shetani yeye ndio anayetawala ulimwengu, system. Yep. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 12:31 anasema ambao ndani yao Mungu, sorry, anasema kwamba mkuu hukumu wa ulimwengu huu sasa ipo, na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Biblia inasema mkuu wa ulimwengu huu, shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Ukisoma pale Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4 anasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili usiwazukie injili ya neema ya Yesu Kristo. Umeona, Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo sasa shetani kama shetani, yeye ni roho, hawezi kufanya jambo mpaka avae mwili. Na Mungu naye yeye ni roho, hawezi kufanya jambo mpaka avae mwili. Leo hii kuna wachungaji, leo hii kuna manabii, leo hii kuna mitume. Ina maana kwamba Mungu ana kule mbinguni anakaa ndani yetu ili kupitia sisi ndo watu wapate kufunguliwa. Na hivyo hivyo kupitia mchawi na mganga wa kienyeji, ambao mapepo mashetani yanakaa ndani ya mchawi au yanakaa ndani ya mganga, ambao kwa kupitia vile wanakwenda kupindisha maisha yetu. Leo tunaamua tunakataa leo, tunakataa leo kwa jina la Yesu, hatutaki kabisa. Amen. Umeona?
Na baba anasema wala aombaye wafu. Aisee, sasa hapa wala aombaye wafu, kuomba wafu, nadhani zamani maisha yetu tulikuwa tunawaomba wafu, wa babu zetu walikuwa wanaomba wafu, wanaamini mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni mashetani ambayo yanakaa katika familia, ambao hao mashetani ndio maana unakuta wanatawala familia fulani. Unakuta familia fulani kama baba aliumwa na kisukari, mtoto ataumwa na kisukari na mjukuu ataumwa na kisukari na atakufa. Umeona? Unakuta familia, mwanzishi wa ukoo fulani, yeye hakuwa na nyumba. Alifanya kazi, alisoma, alisoma, akafanikiwa, alisoma, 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 akaishia maisha fulani ya kupanga, amefariki hana nyumba na amesoma, yuko na degree zake. Na unakuta naye mtoto naye anafanya vile vile. Yale ndio mashetani sasa ambayo yanakontrol maisha yetu sisi wenyewe bila kujua. Sasa leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunakwenda kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Tenda haraka haraka, leo tunahitaji kuomba sana. Kitabu cha Ezekieli 13, Ezekiel 13 na mstari wa 20. Anasema hivi: basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hizo hirizi. Unajiuliza, Mungu anazijua hirizi? Anajua. Ambazo kwa namna hiyo mnaziwinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono tena mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Umeona? Mungu anaendelea kusema, anataja kuna ilizi, nami ni kinyume, anachukia. Kumbe Mungu anachukia hata ilizi. Leo hii unakuta mtu ameokoka, anaenda kanisani, anasoma Biblia, ameokoka, lakini mwanaye kumwombea tu, kumwekea mkono apate ulinzi wa Mungu, anasema haiwezekani. Unakuta mtoto amefungwa ilizi hapa, au amefungwa ilizi kwenye mkono huku, au shingoni amevishwa hivi. Kwa sababu gani? Hajui, hana ufahamu. Anachoamini kwamba yeye ni kweli Bwana, kweli Bwana Mungu yupo, Mungu analinda, lakini hata sisi familia yetu mbona tunavaaga tu, lakini vile Mungu anasema yuko kinyume navyo. Maana yake nini? Unamweka mtoto, tuna Kiswahili wanasema rehani kwa ajili ya shetani, wewe mwenyewe bila kujua. Ndio maana matatizo yanampata mwanao sasa hivi, umekuwa mtu mzima, matatizo yanakupata, shida zinakupata. Kumbe ulipokuwa mdogo kuna mambo ambayo ulivishwa, ambao hayo ya kama ulinzi wa kipepo ambao ndio unakusumbua maisha yao mpaka leo. Leo tunakataa leo. Sema neno lako, tunakataa leo. Leo tunakataa. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mungu tena anasema, anazungumza kuhusu wachawi, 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 wachawi. Isaya 8 na mstari wa 19. Na wakati watapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi, umeona, waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Umeona, kumbe watu hawajawahi kwenda kwa wachawi leo tu. Unaona, hata kwenye Agano la Kale Mungu anaambia na watu wapo, jamani, mtu asionekane aendaye kwa wachawi au kwa wenye pepo. Je, Mungu anauliza, je, haikupaswa kutafuta habari kwa Mungu wao, yani Mungu wetu? Umeona, kumbe Mungu anachukia bwana. Tusiendee wachawi, tusiendee waganga wa kienyeji. Mungu anachukia. Tusiendee wasoma nyota, tusiendee manabii wa uongo. Mungu kumbe anachukia. Anachotaka wewe mwenyewe upige magoti mbele zako, umwambie Bwana Mungu, niko na shida 1 2 3. Bwana Mungu, mke wangu ana 1 2 3. Bwana Mungu, kazi yangu 1 2 3. Ndipo Mungu atakujibu sawa sawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu. Umeona, anatukataza tena tena na tena kuhusu habari za wachawi. Anazungumza nami. Ndio maana leo tuna ujasiri ya kuzungumza habari za wachawi na tunaenda kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Kitabu cha Mika tajaribu, kwa sababu kuna mtu Zungumza tu kuhusu wachawi, wachawi kuna ile understanding mtu hauelewi, alafu hivi ni kweli, hivi ni kweli. Ndio maana najaribu kwenda maandiko mengi mengi ili unielewe zaidi. Amen. Amen. Mika 3 mstari wa 3. Naanza wa pili. Ninyi mnaoyachukia mema na kuyatenda mabaya, ninyi mnaochuna watu ngozi yao na nyama zao na nyama mifupani mwao. Mungu anazungumza na watu. Naam, mnakula nyama ya watu. Mungu, nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa uchunguni na kama nyama sufuriani. Umeona, Mungu anazungumza nao hao wachawi ambao wanakula nyama za watu, wanatoa kafara, wanakula watoto wao wenyewe au wanakula ndugu zao wenyewe. Mungu bado anaendelea kuzungumza nao. Kwa nini? Labda utauliza, kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Wachawi wanakula nyama za watu au wanakunywa damu ya mtu. Biblia inasema kwamba damu ni uhai, na Mungu amekataza usinywe damu. Kama umekunywa damu leo unaenda kusamehewa. Amen. Usinywe damu. Umeona, Mungu amekataza. Kwa sababu gani? Kwenye ile damu kuna uhai. Ile damu inanena. Kwa hiyo mchawi anapokunywa damu anapata uhai na nguvu za uchawi wake. Kama alikuwa anawanga usiku tu, anakuwa na uwezo hata wa kuwanga mchana. Kama alikuwa anawanga mpaka aje kwako usiku, anakuwa anaweza kukuangalia tu kwa macho yako, mkaonana tu hivi face to face, ameshakuloga. Umeona? Hizo ndio mbinu za wachawi. Lakini sasa leo tunaenda kuzisambaratisha, usiogope kwa jina la Yesu. Sasa basi, naenda kumaliza kabisa. Tunapoenda kuwasambaratisha wachawi, nataka ujue kabla hatujaenda kuwasambaratisha wachawi leo, watuachie tena kwa jina la Yesu na achie tu tuombea na familia zetu zote. Amen. Mfano, kuna watu zamani tulikuwa tunaishi kwa babu zetu ambao kulikuwa kuna mienendo tunaenenda mibovu ya wazazi wetu. Mfano, leo hii tunaenda kwenye msiba, babu inachinjwa mbuzi. Ile mbuzi au ile ng'ombe inayochinjwa inazungumziwa ile damu. Ile damu inanenwa. Inanenwa. Ni wewe kwa sababu haujui, au kwa sababu tulikuwa wadogo, au kuna baadhi yetu endapo walishiriki lakini wao bila kujua. Umeona? Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 5:9 ili mnielewe zaidi. Kumbukumbu la Torati 5:9. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na mstari wa kuanzia mstari wa 7 hapa. Anasema hivi. Hapa sasa Mungu alipokuwa anampa sheria Musa, anaambia hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini au kilicho katika nchi kavu. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na napatiliza na wapatiliza. Maana kupatiliza yani nafuatia kizazi na wana wa uovu, sio wana wa dhambi. Unajua kuna kati ya kuna uovu na dhambi. Dhambi ni ile tu umetenda dhambi, ile inaitwa dhambi. Lakini uovu ni ile kitu ambayo inakuandama. Mfano, kama umemuua mtu, ile ni dhambi ya uovu. Kwa hiyo umetenda dhambi, umeua mtu, lakini ule uovu wake bado unakufuatia ndani yako. Ndio maana uovu. Sasa Mungu anasema hivi, na wapatiliza wana wa uovu, yani watoto wa uovu, yani kosa aliyofanya babu na babu na babu mara nne na babu, wana wa uovu. Mbona anapatiliza? Tuendelee kusoma. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Umeona? Mungu anapatiliza wana wa uovu. Kuna makosa ambayo Baba yako au wewe mwenyewe au babu na babu yake na babu yake amefanya, ambayo laana hiyo leo hii bado inakusumbua mpaka leo. Kwa mfano, wazazi wetu sisi zamani walikuwa wakiabudu miungu, wakiabudu mizimu. Ule ni uovu mbele za Mungu. Kwa sasa ile laana ile ya mizimu ya mababu na mababu bado inakufuatia mpaka leo na maisha yako. Unashangaa ukijaribu kupiga hatua, hapana. Unajaribu kupiga hatua, haiwezekani. Ukiangalia maisha yako sasa hivi, ukiangalia na baba yako, ukiangalia na babu yako, unaona maisha yako yote yanafanana. Babu yako alikufa, hajajenga, hakuwa na familia, hakuwa hivi, akafariki. Baba yako naye alikuwa vile vile. Ile ni laana ya uovu ambayo inapatiliza. Lakini leo hii ashukuriwe Mungu, tunakwenda kuibadilisha ile laana ambayo inatusumbua katika maisha yetu, ambayo imetendwa toka kwa babu zetu, mababu na mababu. Leo tunakwenda kuibadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Zakaria 3 sura ya kwanza, Biblia ya Bwana inasema, kisha nikamwona kuhani mkuu amesimama mbele za Bwana na malaika amesimama mbele za malaika mbele za Bwana, na shetani amesimama naye mkono wa kuume ili kushindana naye. Utajiuliza kwa nini amesimama katika mkono wa kuume? Neno mkono wa kuume, Biblia inasema mkono wa kuume ni wenye nguvu. Kwa amesimama kwenye nguvu. Kwa sehemu ambapo wewe unatakiwa upige hatua uende kwenye nguvu za maisha yako, yani kesho ya maisha yako au mafanikio yako yenye nguvu, ndio shetani amesimama. Umeona? Sasa tutajiuliza kwa nini, aliwezaje? Unajua zamani mtu akiitwa kuhani mkuu, maana kuhani mkuu, kwanza neno kuhani katika Agano la Kale, ukiona kwenye Biblia wameandika kuhani ni sawa sawa na mchungaji wa sasa hivi. Ukiona kuhani, lakini ukiona neno kuhani mkuu ni sawa sawa bishop. Umeona, unajiuliza huyu ni askofu, askofu wa Mungu anasimamaje mbele za Bwana? Na shetani naye anasimama naye ili kushindana. Anawezaje? How? Anashindanaje wakati huyu ni mtumishi wa Mungu? Anawezaje? Tuangalie kosa la Zakaria. Tuangalie ambao ndio hii leo unashangaa umeokoka, unamwomba Mungu, unamlilia Bwana, unatoa sadaka kwa Bwana, lakini hufanikiwi. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo bado anakufuatilia wewe mwenyewe bila kujua. Amen. Zakaria 3. Tuendelee kusoma. Kuna mavazi ambayo tumevaa ambayo hayo ndio yanaendelea kuharibu maisha yetu wenyewe bila kujua. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Umeona? Bwana akamwambia shetani, Bwana na kukemee ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ukiendelea mstari wa 3, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Tunaona Yoshua kumbe tatizo lake sio kwamba kumpokea Kristo, lakini amevaa nguo chafu. Tutajua sasa kuvaa nguo chafu ni nini. Mstari wa 4, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu. Umeona? Ukienda pia anasema, kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako. Aha, kumbe sio kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa na uovu ndani yake. Ndio maana nikwambia kuna tofauti ya dhambi na uovu. Kwa ule uovu ndio ukampa nguvu ibilisi wa kushindana naye. Kwa uovu uliofanywa nyuma au uliofanywa mwenyewe ambao unaukumbuka kabisa, ndio imempa ibilisi nafasi katika maisha yako, imempa ibilisi nafasi katika familia yako. Leo hii tunaenda kuipotua ile uovu au tutupata tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shika kifua chako. Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba twende mbele za Mungu leo. Kama kuna uovu wowote ambao unaukumbuka ulifanya, uovu huo bado unaendelea kutafuna, unajirudia tena tena na tena ndani yako, unakunyima nguvu. Ndio hii leo unampa nguvu shetani. Au hata kama hujafanya wewe, lakini kuna ule uovu ambao ulifanya na baba yako, ambao sasa unaangalia maisha yako ya sasa hivi, ukiangalia na baba yako aliyefariki au baba yako aliye kijijini huko, au ukiangalia na babu yako aliyefariki, unafanana.
Umeona? Sasa leo tunaenda kukata uovu. Sema amen. Tunakwenda kuwailisha uovu wote ili tutakapoinuka tunakwenda kuwashambulia mashetani kwa nguvu zote kwa jina la Yesu. Hebu tusimame. Naomba tumtolee Mungu sadaka kwanza kabla tujaendelea. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, imba damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hebu shika sasa sadaka kwa mkono wa kuume, nenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe uliotupa tena siku ya leo, kwa maana unaenda kuahirisha uovu wetu. Kwa sadaka hii tunaitoa katika mkono wetu wa kuume, Mungu ifanyike kuwa baraka na ya maisha mapya tena, maana imeandikwa katika neno lako, naye ulituhamisha katika ufalme wa giza ukatuingiza katika ufalme wa mwana pekee wa Mungu. Kwa kupitia sadaka hii, Mungu uendelee kutuhamisha tena. Tunatoka leo katika laana ya ukoo, tunatoka leo katika laana za familia ambazo endelea kusumbua maisha yetu tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tolee Bwana Mungu sadaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Usifiwe Mwokozi. Hebu sasa naomba kila mtu asimame, tunaenda wote kwa pamoja, tunaomba Mungu msamaha tunaomba msamaha kwa ajili yetu na kwa ajili ya wazazi waliofanya uovu wote ambao huo uovu unafuatilia maisha yetu. Tunaenda wote kwa pamoja kwa imani kabisa, unasema ndani ya moyo wako, Mungu hapendi uovu, Mungu anachukia dhambi. Tumeona kwa kitabu cha Joshua, Joshua alizuiliwa na shetani kwa sababu alikuwa na vazi la uovu. Nasi tunaenda leo kumwomba Mungu msamaha kabisa ndani ya moyo wetu. Kama umefanya uovu wa namna yoyote, Mungu ni mwaminifu. Mwambie Mungu, nisamehe uovu huo ambao unatafuna, ambao nimempa ibilisi shetani, ambao wachawi wananifuatilia katika maisha yangu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako. Sema kwa sauti, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe uovu wangu wote nilioufanya mahala popote, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Uovu wote waliofanya baba yangu, Waliofanya babu zangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe leo kwa damu ya Yesu, maana Mungu wewe ni Mungu mwenye wivu, naye unapatiliza wana wa uovu kuanzia kizazi cha tatu na cha nne cha kuchukizao. Inawezekana Mungu babu yangu au babu wa mababu au mwanzilishi wa ukoo wetu au mwanzilishi wa familia yetu ametenda uovu, na kwa uovu huo unampa shetani na mizimu ifuatilie maisha yangu. Ninakataa leo, nakataa leo kwa jina la Yesu. Ninaondoa uovu wote uliofanywa na wazazi wangu, hautonipata mimi kwa damu ya mwana kondoo. Ninaweka mpaka, ninapiga mpaka kwa damu ya mwana kondoo. Uovu wa mauaji, uovu wa kafara, kunywa damu za watu uliofanywa na wazazi wangu, uliofanywa na babu zangu, leo naukata leo, nakata connection zote, nakata leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mizimu ya ukoo inayofuatilia maisha yangu, mashetani ya ukoo inayofuatilia maisha yangu, ninakataa leo, nakataa leo kwa jina la Yesu. Nateketeza wote mizimu ya ukoo, mizimu ya familia inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia watoto wangu, inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia biashara yangu, inayofuatilia kazi yangu. Nakataa leo, nakataa leo uovu uliofanywa kutoka kwa mababu, na ukataa leo. Naitenga na uovu wote, najitenga na uovu wote. Imeandikwa, jitengeni nao, asema Bwana majeshi, nanyi mtakuwa watoto wangu wa kike na wa kiume. Nami leo naamuru, najitenga na uovu wote, najitenga na uovu wote, najitenga na uovu wote uliofanywa na wazazi wangu, uliofanywa na mababu zangu, najitenga nao leo, najitenga nao leo kwa damu ya Yesu. Ile kafara iliyotolewa kwa ajili ya familia yangu, ile kafara iliyotolewa kwa ajili ya maisha yangu, najitenga nayo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kata connection zote za kuzimu, kata kwa damu ya mwana kondoo, na amuru kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Najitenga nao kila kafara za ukoo, najitenga nao kwa damu ya mwana kondoo. Mizimu iliyokula familia yangu, mizimu ya kufa kabla ya wakati, nakataa leo. Mizimu ya kufa nikiwa maskini, nakataa leo. Mizimu ya kufa na presha, ya kufa na ugonjwa wa ngozi, nakataa leo kwa damu ya mwana kondoo. Mizimu ya kufa na kisukari, nakataa. Mzimu wa kufa na ajali, nakataa leo. Nakataa yote mabaya yote yaliyotengwa katika familia yetu, mabaya yote yaliyopangwa katika ukoo wetu, nakataa leo, nakataa leo, kataa kwa jina la Yesu. Elia basakatatata, Elia maseketete, Elia mashakapa, namtenga kwa jina la Yesu. Ekapashakatata, Elia maseketete, Elia mama mama mama, Elia masakatatata, Elia mashakapa. Mizimu ya ukoo inayokula familia yake, mizimu ya ukoo inayokula huduma yake, mizimu ya ukoo inayokula maisha yake, leo naipasua pasua leo, naipasua pasua leo kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu ya ukoo inayofuatilia huduma yake, nakataa leo. Mizimu ya ukoo inayofuatilia kazi yake, nakataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Elia basakatatata, Elia mashakara mama, Elia maseketete, Elia mashakapa, Elia maseketete, Elia mama mama, Elia maseketete, Elia mashakapa, Elia masakapa. Nakubariki kwa jina la Yesu. Naondoa kwa damu ya mwana kondoo mizimu yote inayofuatilia maisha yangu, nayavunja, nayapasua, nayavunja vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Navunja kwa damu ya mwana kondoo kufa kabla wakati. Hebu kataa, hebu angalia hali aliyokuwa nayo babu yako, aliyokuwa nayo baba yako, na inatendeka sasa, inaendelea kufanyika tena katika maisha yako. Hebu kataa sasa, kataa kwa jina la Yesu. Elia maseketete, Elia mashakapa, Elia mama mama mama, Elia maseketete, Elia mama shakapa. Hebu sasa waendee wachawi wote, waendee sasa wachawi wote. Una kibali mbele za Mungu, unaweza mbele Yako wasambaratishe sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wasambaratishe. Umepewa mamlaka, lolote utakalofunga litakuwa limefungwa na mbinguni. Biblia ya Bwana inasema wewe ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, ambazo kwa wewe utavunja vunja kwa kijana mwanaume na kijana mwanamke, ambao kwa wewe utapiga farasi na aliyepanda farasi. Hebu shambulia sasa, shambulia wachawi wote, shambulia kwa jina Yesu, shambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Heri ya maseketetete, heri ya mashaka paraba, mchawi wa ukoo anayefuatilia maisha yangu, mchawi wa ukoo anayefuatilia maisha yangu leo namsambaratisha leo, namsambaratisha leo kwa mamlaka ya jina Yesu, namsambaratisha leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe mchawi wa ukoo, ewe mzimu wa familia unayefuatilia maisha yangu leo, na kukandamiza kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, na kuponda kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, nami leo nakupata ewe mwanamke mchawi, ewe mtoto mchawi, ewe mzee mchawi unayesumbua maisha yangu leo, na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, sambaratisha kwa jina la Yesu. Eli ya maseketete, eli ya mama mama, eli ya mashaka pa, eli ya maseke paraba, eli ya mashaka para mama, eli ya maseketete, eli ya mashaka pa. Imeandikwa, na alipokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana, nami nakuwa leo kwa jina la Yesu Kristo, na kuteketeza leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, napasua ngome zenu, napasua walinzi wenu, napasua yote, kila DNA inayofuatilia maisha yangu ya kichawi leo naikata, naikata leo, naikata. Hebu kata kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mauti na uzima iko katika kinywa chako, kata leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sambaratisha wote kwa damu ya mwana kondoo. Eli ya maseketete, eli ya mashakapa, eli ya masakatata, eli ya mama mama, eli ya mashakapa. Napasua viungo vyako, napasua kwa Yesu Kristo kila mizimu inayofuatilia. Shaka papa, eli ya masakapa, na kupasua leo. Shika kwa jina la Yesu. Shaka papa, napasua kila mzimu unaofuatilia. Ewe mzimu wa ukoo, ewe mzimu wa familia, na kuamuru kwa damu ya mwana kondoo, ule unayeapa ya kwamba atafanikiwa, ule hapa huo ni wa kwenu, leo namhamisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, napasua kwa damu ya mwana kondoo. Shaka papa, beli ya mama mama mama, hey ya masakatata, beli ya mama mama, shaka papa, shaka papa, beli ya maseketete, beli ya mama shaka papa, beli ya mama mama mama, napasua pasua nguvu zenu kwa jina la Yesu Kristo. Imetosha, imetosha, imetosha leo, imetosha leo kwa jina la Yesu Kristo. Napasua pasua uwezo wenu kwa damu ya mwana kondoo mlioweka makazi ndani yake, leo naondoa. Hebu omba omba, naondoa leo kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Napasua uwezo wenu mliomwekea kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa ile kafara iliyochinjwa kwa ajili yake, naondoa ile damu iliyomwagika kwa ajili yake kwa damu ya mwana kondoo, mkaweka makazi ndani yake, leo napasua kwa jina la Yesu. Pasua kwa damu ya mwana kondoo. Reka pasakapa, beli ya mashaka paraba, beli ya maseketete, beli ya mama mama mama, reka pashakatakata, heri ya masakatata, heri ya maseketete, beli ya bakatatata, beli ya mashatakatata, heri ya maseketete, heri ya babakapa, beli ya mashakapara baba, beli ya masakapara baba. Hebu rudisha tena kwa mara nyingine kwa damu ya mwana kondoo, narudisha vyote vilivyokirimiwa tangu tumboni kwa mama yangu, baraka zote zilizokirimiwa tangu sijazaliwa nazirudisha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baraka zote zilizozuiliwa na mchawi wa familia, baraka zote zilizozuiliwa na mizimu ya familia, baraka zote zilizozuiliwa na maagano ya familia, leo naziita njoo kwa jina la Yesu Kristo. Naita baraka zangu zote kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Mungu atakurudishia miaka yako yote iliyoliwa na madumadu na turutu na mwaka yote iliyoliwa leo inarudishwa kwa damu ya mwana kondoo. Rudisha vyote, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha uliokuwa nayo, kataa kwa damu ya mwana kondoo. Rudisha yote, rudisha vyote, vyote vilivyoibiwa na wachawi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen, amen. Amen, amen. Basi naomba tusimame kwa ajili ya kuahirisha ibada. Na kutoka hapa kuna mkesha baadaye saa 4:30 tutakuwa na mkesha. Mnakaribishwa wote mwepo kwa ajili ya kumwomba Mungu. Sisi tunakesha tunamuomba Mungu tu. Maana alisema kesheni mkiomba. Tunakesha naomba Mungu. Pia kama kuna mtu ukienda unamkaribisha ili tuwepo wengi na kwa uzuri zaidi. Amen. Basi Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo umefanya kwa ajili yetu.
Tunakushukuru kwa sababu tumeona uweza wako, umetuhamisha katika ufalme wa giza, umetuondoa katika laana za ukoo na umetuingiza tena katika baraka za mbinguni. Zile baraka ambazo Mungu ulipanga kwa ajili yetu zinaendelea kutupata tena kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mkono wako uende pamoja nasi, uso wako uwe pamoja nasi mara popote tunapoenda katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zisimame pamoja nasi. Ninakushukuru Bwana Yesu. Tunapoenda kuahirisha, baadaye kutakuwa na mkesha. Mungu uwe pamoja nasi tena kwa uweza wako na nguvu zako, tuone mitendo yako na ishara zako za ajabu za kupita kawaida katika jina la Yesu, amen. Amen. Pastor, karibu.
Piga Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo tunaweza kaa, tuna matangazo kidogo hapa.